Wapenzi familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tumepewa sehemu ya Injili ambayo tumeizoea, sala ya Baba Yetu. Sote najua tunaifahamu, tunaisali kila wakati. Na hii sala ya Baba Yetu ukiangalia kwa undani ina maombi saba, lakini ni ombi moja tu ndo lina sharti. Ukichambua sala ya Baba Yetu ina maombi saba. Namba 7 katika maandiko matakatifu inamaanisha ukamilifu, sala iliyo kamili. Kianza na ombi la kwanza: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ombi la kwanza. Ufalme wako ufike. Ombi la pili. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Ombi la tatu. Utupe leo riziki yetu. Ombi la nne. Ombi la tano. Utusamehe makosa yetu. Kuna kiunganishi hapo, kama tunavyowasamehe na wale watukoseao. Hilo ombi pekee lina kiunganishi na lina sharti. Ombi la sita, usitutie kishawishini. Na la saba, tuopoe maovu. Ombi moja tu ndio lina kiunganishi cha kuweka sharti, utusamehe makosa yetu, kiunganishi cha kama tunavyo wasamehe watukosea. Haina maana kusema hiyo sentensi kama huwa usamehe. Manake si imewekwa sharti hapo, utusamehe makosa yetu, lakini makosa yanasamehewa kama mimi ninavyosamehe. Kama asisamehe, sina haja. Tumeambiwa tusipayuke payuke kama watu wa mataifa. Kupayuka payuka manake ni kupayuka payuka ni kuja kusema utusamehe makosa yetu kama anavyowasamehe watukoseao, alafu kutoka hapo mimi sitakusamehe mpaka siku ya mwisho. Utakuwa unapayuka kwa kuomba. Hatuna tofauti na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu gani? Watu wasiofahamu mafundisho ya kimungu. Mimi na wewe tunafahamu mafundisho ya kimungu. Hivyo tukija hapa haina maana tusali kama tusiofahamu mafundisho ya kimungu. Natambua si rahisi kusamehe kama tunavyotamka. Sote najua tumeshawahi kukosewa, sote tumeshawahi kuumizwa, sote tumeshawahi kusalitiwa, sote tumeshawahi kufanyiwa ubaya. Alafu cha kusikitisha zaidi, anayekufanyia ubaya sio mtu ambaye hakujui, sio mtu ambaye ni wa mbali, sio mtu wa mataifa, ni mtu wa karibu sana. Bahati nzuri naongea na watu ambao wote ni wa Afrika. Nakaribia sote ni Watanzania isipokuwa Collins peke yake, wengine wote ni Watanzania. Kiukweli ni kwamba hakuna aliyoko hapa ambaye hajawahi kusikia juu ya imani ya ushirikina. Kuna ambaye yupo ambaye hajawahi kusikia kuhusu uchawi? Sasa siri iko hivi, kama uchawi upo, haijawahi tokea mtu ambaye hamjui mwingine wa mbali kabisa akamloga mtu asiyemjua. Unajua hiyo? Kama ni kulogana, huwa wanalogana jirani kwa jirani, wengine kwenye ukoo mmoja, wengine kwenye familia moja, wengine watu wanaojuana. Hiyo si kweli? Tena kama ni watu kwenda kwa waganga, anayekwenda kwa mganga ni yule uliye karibu naye, anaishi naye karibu. Anayekwenda kwa mganga pengine ni yule ambaye umemsaidia sana, Unaona, utusamehe makosa yetu kama tuwasamehevyo wengine ni sadaka kubwa inatakiwa. Ukichukulia tu kijuujuu kwamba nitasamehe na mimi, hapana. Nahitaji kusali, usali kweli. Kumbuka Yesu msalabani aliwalisha watu, aliwaponya magonjwa yao, aliwafufua wafu wao, aliwasaidia waliokuwa na magonjwa, waliokuwa na shida. Ni wao walikuja wakamwangalia, wakamkejeli, wakamwambia, pumbavu wewe, si ushuke hapo tukuone. Wale ambao aliwalisha, wale ambao aliwaponya, wale ambao aliwasaidia. Ndio maana utusamehe makosa yetu kama tuwasamehevyo wanaotukosea ni ombi linalohitaji sadaka. Na si kwamba haiwezekani, inawezekana endapo utatambua kwamba anayekuambia hivyo alipitia kikubwa kuliko wewe. Hivyo leo sitaki utafakari namna gani utasamehe, hiyo itakuwa ngumu. Tafakari hivi, nenda. Mtakatifu Inyasi wa Loyola alitufundisha kusali na historia ya maisha yetu. Anza kuangalia maisha yako toka ulipokuwa na akili labda ya ujana mpaka ulipofikia. Fikiria wakati umemkosea mtu. Usifikirie wakati umekosewa, fikiria wakati umemkosea mtu. Wakati umemkosea mtu ukamuumiza sana. Tuko hapa, kuna wengine tumesalitiana hapa hapa. Tuko hapa, kuna wengine tumetukanana hapa hapa. Tuko hapa, kuna wengine tumeoneana wivu hapa hapa. Kwa hiyo usifikirie niliumizwa, hiyo itakuwa rahisi. Fikiria wakati umemkosea mtu. Fikiria wakati umemsaliti mtu, hata mlioko kwenye ndoa, toka mlipooana siku ya kwanza. Fikiria ni mara ngapi umemsaliti mwenzako wa ndoa. Usifikirie ni mara ngapi amekusaliti, kwa sababu inawezekana hukuwahi kumshika, uliambiwa, lakini wewe unajua uliposaliti, unajua ulikuwaje. Sasa hebu fikiria alijisikiaje, alafu uanzie hapo hapo uelewe maana ya kusamehe kama ninavyosamehe.